I'm a very dejected youth of this country.
Ejected.
Mimi napigia Bwana Babu Owino salute kubwa sana. The last time ulikuwa hapa ukipeana bursary, Mheshimiwa, I heard even the names of the schools. Zote zinatoka Nyanza. Watoto kutoka Mbaga are getting bursaries from your constituency.
True.
Mr. MP, thank you so much. Talking about CDF. CDF tumepata ni ile cash cow. Wali wabunge wanapata pesa ya kuenda kukandamiza wananchi. Hapa ndio unapata komiti ni bibi yake, komiti ni kijana yake, komiti ni ndugu yake. Hakuna haki kwa CDF.
Hakuna.
Sisi kama vijana haswa kutoka bunge la Jacaranda tunasema as much as mnafanya public participation kwa hii Finance Bill 2025, tunataka public participation ya kuamua jukumu ya CDF ni gani na ni wapi pesa ya CDF inafaa iwekwe.
Hapa. Kabisa.
Mr. President ametuambia hapa leo kuna CDF, kuna bursary ya president, kuna za governor, kuna za MCAs na ya wabunge. Tunataka kama vijana hizi pesa zote ziwekwe kwa kiti moja. Hizi pesa zikuje kusaidia watoto wa Kenya. 5,000 kwa bili ya 70,000 per year is nothing to the parents. We are saying muamue hii CDF hata kama ni bilioni 50, watoto wapewe pesa zote za school fees.
Yes.
Tukiongelea mambo ya Salasya, Salasya wewe ni kijana, tunasimama na wewe tukisema
Wewe. PK. Yes. Hapo. Piga makofi hapo.
Kabisa.
Hapo.
abductions in Kenya should stop
We are
Maneno tupige.
henceforth. Hatutaki kuona kijana mwingine akiabductiwa hii Kenya.
kabisa.
Lakini Salasya, wewe pia tunakuambia
Wachane na future president.
Awachana na wewe.
watu wa Mumias wamekupatia haki ya kuwatendea kazi.
Salasya ni future president. Yes.
Ni miaka 2 tu Bwana Salasya.
Amefanya kazi.
Kwa nini huwezi maliza hii kazi kwanza ndio ukuje kutuambia unataka rais?
Yes.
Wewe tunakuambia kuja ututangazie msimamo, ni nani anafund hizi makampeni zako? Wewe unatoa pesa wapi?
Kabisa.
Wewe ulipatiwa jukumu ya kuservice
Traore bwana.
Sisi kama watu wa Illuminati tuko na machungu.
the watu wa Mumias East. Tunakuambia kwanza fanyia
Embakasi East.
watu wa Mumias East kazi kwanza, alafu ukuje utuambie unataka kuwa rais. Tukiongelea mambo ya Homa Bay, leo hii Bwana Aroko amepewa 300,000 bail, lakini jaji amesema asiende huko.
Future president. Yes. Aibu. How?
Tunasema judges, msikubali kukuwa intimidated by the executive.
Yes, don't be used.
Ah, bani ya.
Aroko is a resident of Homa Bay.
True.
This is an investigation that is ongoing. You cannot stop him because he's still a suspect.
That is Traore Junior.
He is not a criminal. We are saying Aroko must be allowed to visit his constituents.
Not Aoko.
Aroko must be allowed to go to Homa Bay.
Aoko.
We are saying at the use of this country, this is intimidation from the courts, and we are saying no to intimidation. The courts have really disappointed Kenya. It is the same court that told us Gachagua should not continue. Today they are telling us Gachagua can be allowed to run again. We are saying no to intimidation from the court.
No.
Thank you so much.
Ay, Traore Junior.
Haya.
Traore.